Stori kubwa mitandaoni sasa hivi ni kumuhusu Cristiano Ronaldo, mwanamichezo. Tunafahamu kwamba siku ambayo ilikuwa ni siku ya majonzi sana kwa klabu ya Juventus ni baada ya kutolewa katika michuano mikubwa ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, baada ya kupata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya klabu ya Olympique Lyon kutokea Ufaransa, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Allianz Stadium, uwanja nyumbani wa klabu ya Juventus. Lakini mchezo huo bwana uliweza kuwatoa Juve hata kama walikuwa wameshinda kutokana na ile advantage ya goli la ugenini, kwa sababu mchezo wa kwanza Olympique Lyon alipata ushindi wa goli 1-0 na mchezo wa pili Juventus alipata ushindi wa goli 2-1, lakini aggregate ilisoma bao 2-2, lakini Juventus aliweza kutolewa kutokana na advantage ya goli la ugenini ambayo amepata Olympique Lyon. Sasa baada ya hapo stories zilizungumzwa pia kwa ukubwa sana, lakini pia kuna mabadiliko ambayo yameweza kutokea baada ya kumshuhudia mvuta sigara ambaye alikuwa ni kocha wa klabu ya Juventus kwa wakati huo. Namzungumzia Maurizio Sarri, kibarua chake kiliweza kuota nyasi, lakini tukashuhudia ingizo jipya la kocha mpya wa klabu ya Juventus ambaye alikuwa ni mchezaji wa zamani wa klabu hiyo. Namzungumzia Andrea Pirlo, mmoja kati ya wapiga penati maridadi kweli kweli. Ukiweza kuishika penati yake basi umefanya kazi kubwa sana kwa Andrea Pirlo. Lakini pia stories zinazosambaa sasa hivi baada ya Andrea Pirlo kutua hapo ni story kumuhusu Ronaldo, lakini pia ni story kumuhusu Aaron Ramsey ambaye ana mwaka mmoja tu tangu atue hapo katika klabu ya Juventus. Bwana anaonekana kama vile Andrea Pirlo hajaridhishwa kidogo na uwepo wa Ramsey pale Juventus. Kwa hiyo inasemekana kwamba Ramsey anawekwa sokoni muda sio mrefu. Lakini pia tukiachana na Aaron Ramsey bwana, Cristiano Ronaldo ni mmoja kati ya mtu ambaye anazungumzwa sasa hivi kwa ukubwa sana, na inasemekana kwamba je, Juventus wameweza kutolewa kwenye Champions League. Sasa Ronaldo anataka kila klabu ambayo anaenda kuichezea basi ahakikishe kwamba amechukua ligi ya mabingwa barani Ulaya. Sasa klabu ya PSG inazungumza na inatajwa kwamba inataka kuwania saini ya Cristiano Ronaldo, lakini taarifa hizo PSG hawajathibitisha wenyewe, ila zinazungumzwa na moja kati ya chanzo cha kuaminika cha habari za kimichezo kutokea Uingereza ni chanzo cha habari cha Football Daily UK. Bwana pia waliripoti taarifa hiyo kwamba kuna uwezekano bwana wa PSG kuwania saini ya Cristiano Ronaldo bwana. Hiyo ndio story kubwa kwa sasa hivi mitandaoni. Lakini pia tukiachana na story hiyo, mwanamichezo, bado tetesi za soka zinaendelea kupamba moto kweli kweli. Tunafahamu kwamba ligi kadha wa kadha zimekwisha malizika. Kwa hiyo kipindi hiki bwana ni kipindi kile cha watu kuelekea kwenye majira ya joto kuhakikisha kwamba wanawania saini ya wachezaji tofauti tofauti. Jadon Sancho bwana alikuwa anahusishwa sana kujiunga na Manchester United, lakini story hizo bwana zinaonekana zimepigiwa chini na director wa klabu ya Borussia Dortmund, namzungumzia Michael Zorc. Bwana amesema kwamba wao wana plani ya kumbakisha Jadon Sancho mpaka misimu ambayo inafuata huko mbele. Hawana plani ya kumuuza sasa hivi, lakini pia ameconfirm kwamba kipengele cha mkataba wake bwana kinatarajia kuongezwa mpaka kufikia 2023 kwa Jadon Sancho. Kwa hiyo Manchester United kama vile hebu wakae pembeni kwanza, alafu watazungumza baadaye ile swala la usajili wa Sancho. Lakini pia tumeshuhudia klabu tofauti tofauti kama klabu ya Spurs nayo ikiwa imekamilisha usajili kwa Pierre Emile kutokea Southampton, nao pia wameweza kumsajili mchezaji huyo. Lakini pia story nyingine ni kumuhusu mchezaji wa klabu ya Liverpool kwa sasa hivi, namzungumzia beki wa kushoto, namzungumzia Kostas Tsimikas kutokea Olympiacos kwa paundi milioni 11.7, tayari ametua klabu ya Liverpool. Lakini tukiachana na wote hawa, je, ni sahihi kwa Ronaldo kuelekea PSG au tunamshauri abaki Juventus? Basi dondosha komenti yako hapo mwanamichezo uniambie. Mimi naitwa Eid Mula. Asante sana kwa DSTV, subscribe kama bado, uwe wa kwanza kupata story yoyote ile.